Karibu sana kwenye programu yetu ya 50-50 ambayo inaandaliwa na shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live, na kikubwa ni kuona namna gani tunaharakisha masuala ya usawa wa kijinsia kwenye engo mbalimbali. Leo niko hapa nimekuletea fursa wewe mwanamke uweze kufahamu fursa ambazo zipo katika uwezeshaji wa wanawake kiuchumi katika jamii yetu. Na hapa ni naye mgeni wetu ambaye anatoka PPRA kwenye taasisi ya manunuzi ya umma Tanzania, ambako ile keki ya taifa, yale matrilioni ambayo tunayaona kule bungeni yanapitishwa, basi hao ndio ambao wanasimamia. Vipi kwa upande wetu sisi kama wanawake tumewekwa upande gani? Hilo ndio kubwa ambalo nataka leo utoke nalo hapa. Kwa hiyo kuwa makini tuweze kumsikiliza Mr. Komba ambaye anakwenda kutuambia fursa gani ametuletea. Kwanza karibu sana na hongera sana kutoka PPRA.
Asante sana Joyce.
Yes. Kwa ufupi kabisa, yule ambaye haijui PPRA, tuanzie hapo.
PPRA ni mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma Tanzania. Maanake kuna PPRA Kenya, PPRA sijui, lakini sisi ni wa Tanzania hapa.
Okay.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia taratibu na sheria ya ununuzi wa umma, kuhakikisha kwamba ununuzi katika nchi unafanyika kwa kuzingatia taratibu hizo. Yes.
Ndio. Na tunapozungumzia manunuzi tunazungumzia ile bajeti ya taifa ambayo labda kwa kifupi tu unaweza ukatupa mwanga tukajua tunazungumzia kiasi gani hapa.
Yes. Yeah, kama unakumbuka vizuri Joyce, kwenye bajeti ya mwaka 2021-22 bajeti ya taifa ilikuwa kwenye wastani wa trilioni 40, trilioni 36. Na katika trilioni 36 bajeti ambayo ilikwenda kwenye ununuzi wa umma pekee ilikuwa ni takriban trilioni 28. Kwa hiyo unapozungumzia ununuzi wa umma Tanzania unazungumzia kama 75% hivi ya matumizi estimated, tunaita estimation kwa sababu ya matumizi ya serikali. Kwa kama 75%.
Wow.
Yes. Kwa hiyo 75% si haba, na ndio maana wamesema ni keki ya taifa kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anatakiwa kunufaika.
Nyingi sana. Sawa kabisa.
Hizi hela ni za walipa kodi, na kwa sababu hela ni za walipa kodi zinatakiwa ziende kwa watu wote.
Sawa kabisa.
Tunaita even distribution.
Wow.
Yeah.
Na hapo ndipo napotaka moja kwa moja tuende kufahamu wanawake wa nchi hii wananufaikaje na hii keki ya taifa kupitia manunuzi ya public ya serikali.
Yeah. Asante sana. Wanawake katika hii nchi, kwanza lazima ufahamu, na ninyi mnafahamu kwamba wanawake, anasema ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii, sio?
Jamii. Yes. Mwezesha taifa.
Na serikali imeliona hilo, na kuna katika mwaka 2016 marekebisho ya sheria yalifanyika kwa kujumuisha makundi maalum kwenye hii keki ya taifa. Maanake wao wametengewa 30%. Na unaposema 30% tunazungumzia 30% ya ile trilioni 28 niliyokutajia. Sio pesa ndogo.
Nyingi sana.
Unazungumzia trilioni karibu 9 hivi. Kwa trilioni karibu 9 yote inakwenda kwa makundi maalum. Sasa tunaposema makundi maalum tunajumlisha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, lakini pia wazee. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwa wanawake kwa kulingana na mwongozo ambao PPRA tuliutoa mwaka 2018, tume apportion 5% ya ile 30%. Kwa hiyo 5% ya 30% inakwenda kwa wanawake. Ni pesa nyingi sana, ni karibia, unazungumzia karibia trilioni 2.
Wow. Na katika ukiacha hiyo 5%, katika hiyo 30%, hizo nyingine wanawake hawanufaiki nazo?
Mwanamke yuko kila sehemu. Nimekutajia makundi manne, lakini ukiangalia kwenye wazee huwezi kukosa mwanamke. Ukiangalia kwenye vijana wanawake ni wengi zaidi, kwa sababu idadi ya sasa hivi tunazungumzia idadi labda hii sensa inayokuja hivi karibuni itabadilisha, lakini tunafahamu idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume.
Itatupa picha. Yeah. Ni wengi zaidi. Yeah.
Kwa hiyo kwenye vijana kuna wanawake, Kwenye watu wenye ulemavu kuna wanawake.
Kuna wanawake.
Kwa hiyo mwanamke ananufaika kwenye makundi yote.
Kwa hiyo kimsingi sio 5% tu ya 30% ambayo wanawake wananufaika nayo.
That's right. That's right.
Sasa swali la msingi na kubwa kabisa ambalo leo tungependa kufahamu, je, wanawake wamechangamkia hii fursa kwa kiasi gani? Wanafahamu? Na kama wanafahamu, je, wanaitumia?
Asante sana, na ndio maana nadhani umeniita na mimi nimekuja kwa sababu sehemu ya majukumu ya PPRA ni kufanya capacity building.
Ndio.
Tunajenga uwezo kwa wadau wa ununuzi wa umma, mwanamke akiwa ni mmoja wapo. Na kimsingi bado tunasema mwanamke hajachangamkia hii fursa, kwa sababu hata unakwenda kwenye taasisi nyingi sasa hivi za serikali
Mhm.
wametenga ile 30% ninayosema, lakini hakuna watu kushindania ile fursa. Kwa hiyo kazi bado ni kubwa. Tunafanya awareness, tunakwenda kwa jamii, tunawaambia kuhusu hii fursa. Tunawaambia wanawake kwamba pesa iko serikalini, wajiunge kwenye makundi mbalimbali, wajiandikishe ili waweze kuchangamkia hii 5%.
Ndio.
Lakini otherwise bila kuwaambia unafahamu ni ngumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunasaidiana na taasisi mbalimbali katika kufanya hili zoezi. Tunafanya kazi na National Economic Empowerment Council, yani NEC, Baraza la Uwezeshaji la Kiuchumi la Taifa.
Mhm. Yeah.
Lakini tunafanya kazi karibu sana na Tanzania Women Chamber of Commerce.
Mhm.
Hawa ni wanawake wenyewe wamejitengenezea utaratibu wao. Kwa tunafanya nao kazi kwa karibu sana.
Yeah.
Lakini pia bahati nzuri sana kwenye upande wa wanawake kuna donors wengi sana wako interested. Kama wanavyosema 50 kwa 50 ni global agenda, ni agenda ya dunia.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ukienda World Bank, ukienda benki ya maendeleo ya Afrika, kote wanahimiza, wako tayari kucontribute kwa ajili ya mwanamke.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunafanya kazi na hao wote katika kuhakikisha kwamba tunafikia hii azma ya 50 kwa 50 kama hivyo unavyosema.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa yule ambaye leo amepata bahati ya kukuona kupitia hii programu yetu ya 50-50, ni mwanamke sasa anatamani, ameshakusikia na yuko tayari, anaanzia wapi?
Yeah. Cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya mwanamke ili aweze kuipata hii fursa.
Mm.
Mnajua serikali inafanya ina taratibu.
Mm.
Huwezi tu ukaletewa kazi nyumbani umelala.
Sawa kabisa.
Kwa utaratibu wa serikali ni kwamba mwanamke kwanza lazima ajikusanye.
Mhm.
Yaani wajikusanye wanawake kadhaa, wanawake watano na kuendelea.
Mhm. Mhm.
Wajikusanye kwenye makundi, halafu wakajiandikishe.
Mhm.
Wakajiandikishe kule.
Labda hapo hapo ni lazima wawe makundi, hakuna labda ya mtu mmoja mmoja?
Of course, essence ya sheria tunaita makundi maalum.
Okay.
Kwa hiyo hata guideline iliyotolewa na PPRA inawataka wajikusanye kwenye makundi.
Waende kama kikundi. Sawa.
Japo bado mwanamke anaweza akajitengenezea utaratibu wake mwenyewe, bado akawa regarded kama mwanamke na akapata fursa.
Mhm. Anaweza akapata fursa kwa sababu kwenye mikopo ya halmashauri ile ni moja kwa moja lazima wawe makundi, wako kwenye vikundi.
Yeah. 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 Na ndio maana hasa essence, ndio maana nimesema essence ya sheria ni kuwakusanya wanawake zaidi ya mmoja, kwa sababu unapowakusanya zaidi ya mmoja inakuwa ni rahisi kwa wao kujimobilize, kwa sababu wenyewe sio, hatuzungumzii sana makampuni, sio kama kampuni.
Mhm. Mhm. Sawa sawa. Okay.
Hawa ni watu ambao tuna imagine kwamba bado wana hali ya chini, wanajaribu kupambana ili waweze kutoka baadaye wasaidie familia zao.
Okay. Mm. Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunataka wajikusanye kwenye makundi. Wakishajikusanya kwenye makundi, wanakwenda kujiandikisha, lakini lazima wapate TIN number TRA.
Sawa kabisa. Mhm. Mhm.
Wakishapata TIN number wanakwenda halmashauri. Tumeweka taasisi ambazo ziko special kwa ajili ya kuandikisha haya makundi maalum, na taasisi hizi zinajumlisha halmashauri zote nchini.
Sawa kabisa. Mm.
Lakini kuna baadhi ya taasisi zingine ambazo sisi tumezi identify ambazo zinafanya hiyo kazi ya kufanya registration.
All right.
Kwa hiyo wanakwenda kule wanajiandikisha. Wakishajiandikisha, ni wajibu wa ile taasisi inayowaandikisha wao kuwajengea uwezo.
Mm.
Katika maana gani? Kuwaambia kwamba unakokwenda huko hiki ndicho unatakiwa kukitegemea.
Mm.
Kwa hiyo wakishaandikisha yale makundi wanaleta PPRA. Kwa PPRA tunaweka kwenye register yetu, na hawezi kupata kazi mwanamke bila kuonekana kwenye ile register ya PPRA.
Ya PPRA.
Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo mwanamke anatakiwa kuzingatia.
Sawa kabisa.
Lakini hili kundi la mwanamke lazima ulijue ni kundi la namna gani.
Mhm.
Tunaposema mwanamke hatukatazi kuwa include wanaume kwenye makundi yao.
Mhm.
Lakini sheria imeweka ukomo, threshold, kwamba kundi ili liweze kuwa kundi la wanawake linatakiwa liwe na population ya wanawake wasiopungua 70%.
Mhm.
Kwa hiyo hii 30% wanaweza kuwa wanaume ambao wanaweza kuwa wanasupport wanawake, lakini wenyewe hawatakiwi kupungua 70%.
Mhm. Sawa kabisa. Sawa sawa.
Lakini kwenye uongozi wa kundi hatutegemei kumuona mwanaume anaongoza kundi la mwanamke. Kwa hiyo tunategemea 100% ya uongozi wa lile kundi uwe ni wanawake wenyewe.
Sawa kabisa. Mhm. Mm. Wow.
Hiyo ndio criteria.
Safi kabisa.
Yeah.
Mwisho kabisa, wewe kwa uzoefu wako umesema haya makundi huwa yanaanzia chini.
Yeah.
Ni tenda kama zipi ambazo huwa wanapata na ziko ndani ya uwezo wao?
Asante. Tenda ambazo wana uwezo wa kuzipata ziko nyingi.
Labda kwa baadhi tu kwa kumalizia.
Ziko za inategemeana na uwezo wa kundi, kwa sababu hata hivyo sio kwamba tunategemea haya makundi yaendelee kudumu milele.
Ehe. Mhm.
Tunataka mwanamke anapoingia, anapojitengeneza kwenye kundi akue,
Baadaye anaweza kusimama
baadaye asimame aende huko mbele akapambane. Lakini sio kwamba aendelee kuwa kundi maalum miaka na miaka.
yeye kama yeye. Mm.
Tunataka yeye akishakuwa kundi maalum mwaka huu, mwakani asogee, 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 apambane, asimame mwenyewe, akatengeneze kampuni na kadhalika na kadhalika.
Asimame.
Kwa hiyo ndio tunavyomkomboa mwanamke.
Mhm. Kwa hiyo tenda zile zikianzia chini ambazo ni
Kwa hiyo tenda ziko za chini kabisa, kwa sababu sasa hivi tunazungumza sio tenda tu, hata maduka. Unaweza kafungua hata duka, unaweza kafungua hata stationery.
Mhm. Mhm.
Unaweza ukatengeneza kundi mkasema sisi kazi yetu itakuwa ni usafi wa barabara.
Mhm.
Siku zote tunatafuta watu wa kufanya usafi.
Kwa hiyo stationery pia wanaweza kufungua.
Stationery, yani zote hizo wanaweza wakafanya wanawake na watapata kazi na wataweza kuhudumia familia zao.
Mhm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kujua zaidi au wakitaka kujifunza zaidi hizi fursa ambazo tulikuwa tunazizungumzia hapa, wafanyeje?
Wakitaka kujifunza zaidi wana option nyingi sana.
Mhm.
Sisi tuna tovuti, PPRA tuna tovuti, yani tovuti website.
Mhm. Website.
Anaweza akatembelea tovuti ya PPRA kwenye
Mm. Mhm.
www.ppra.go.tz.
Mhm.
Hiyo ni namna ya kwanza. Akifika kule anaweza akakuta hizo fursa zinatangazwa na nini.
Mhm.
Lakini fursa ya pili,
Namna ya pili.
namna ya pili ya kujifunza zaidi, anaweza akatutembelea PPRA.
Mm. Mm. Wapi?
Sisi ofisi yetu iko Dodoma, makao makuu, katika jengo la PSPF.
Mhm.
Zamani ilikuwa inaitwa PSPF, lakini sasa hivi inaitwa Kambarage Tower, ghorofa ya 9.
Okay. Walioko mikoa mingine nje ya Dodoma?
Tuna ofisi moja tu, very unfortunate, lakini tuna mpango pia wa kufungua ofisi za kanda.
Sawa.
Tuna ofisi moja tu ya kanda kwa sasa ambayo iko Dar es Salaam.
Na ya Dar es Salaam iko wapi?
Iko katika jengo la Jipsa ambalo liko Kurasini, lakini hivi karibuni tunategemea kuhamia jengo ambalo lilikuwa linatumiwa na Wizara ya Fedha, yani hazina ya zamani kabla hawajahamia Dodoma.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa pale kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8.
Sawa sawa.
Lakini pia tuko kwenye social media.
Mhm.
Tuko kwenye social media, tuko kwenye Twitter, tuko kwenye Facebook, lakini pia tuko kwenye Instagram.
Mhm. Instagram. Mhm.
Lakini pia kwa urahisi wa kupata hii elimu, nazungumza sasa mwanamke ambaye yuko kule Kigoma, kule Kakonko,
Mm. Mhm. Kakonko Kibosho kwetu huko.
kule Kibosho, kule Rombo na kadhalika, atakwenda halmashauri pale.
Mhm. Sawa kabisa. Yeah.
Katika halmashauri zote zimepewa hii mandate ya kurejista, kuandikisha haya makundi.
Wow. Wow.
Kwa hiyo atakwenda pale, atawatafuta maafisa biashara, watamuelekeza nini anatakiwa kufanya ili aweze kupata hizi fursa.
Mhm. Wow.
Yeah.
Shukran sana.
Karibu sana.
Basi tunakushukuru sana na tunatarajia kuendelea kuwaalika ili tuweze kuendelea kuwafungulia hizi fursa zaidi.
Yeah.
Asante sana, na ninakukaribisha sana PPRA kama wewe kama mwanamke pia na wewe uje ujifunze zaidi kuhusu fursa za wanawake kwenye ununuzi wa umma.
Asante sana.
Karibu sana.
Bila shaka mdau umeweza kupata fursa hii vizuri, na imani kwa wewe ambaye utakuwa na shauku ya kujua zaidi, ingia kwenye social media za PPRA au unaweza ukaenda kwenye website yao. Lakini kikubwa ni kwamba wanawake tusibaki nyuma. Mheshimiwa wetu Rais anasema tuharakishe kuzichangamkia hizi fursa hasa kwenye sekta hii ya manunuzi ya umma. 30% iliyotengwa kwa makundi maalum, wanawake na sisi tumo, na tena tuko vizuri sana kwa sababu tunaingia kwenye makundi yote. Watu wenye ulemavu tumo, wa vijana tumo, wazee tumo, wanawake wenyewe tumo. Kwa hiyo ushinde wewe mwenyewe. Basi endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman, na hii ni 50-50. Tunataka kuharakisha usawa wa kijinsia kutoka kwenye shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live. Thank you.